Hii ni shikeli ya moto, jua. Sawa? Tunamaliza na shikeli ya mwisho, kabuzwati dakhila. Hii ni shikeli pia ya moto. Ni shikeli ya moto na ni shikeli ndio ya mwisho tunakamilisha kwenye mlolongo wetu wa shikeli 16 ambazo tunazitafuta, ndio hizi hapa tumepata shikeli 16. Kwa nini hapa zimegawanyika mara nne na zipo kwenye makundi manne? Ndio maana inasababisha mtu hakuna unachokitafuta kwenye dunia yako kikosa. Kupitia elimu hii ya shikeli, kama ukitaka wewe uwe mwalimu tu au mtu wa kutumia shikeli hizi kujua mambo ya uchawi, mambo ya kitiba, watu wanasumbua nini, utapata majibu yako vizuri. Ukitaka kuwa wewe mtu wa kutafuta tiba za asili au za kibiolojia kutumia shikeli, kila kitu nakueleza, kwa sababu kuna hizi shikeli 16 zote pia zimegawanyika kwenye maumbile ya mwanadamu. Mimi nitawapa japo mbili. Ahayani ni kichwa cha mtu. Ukisikia shikeli ya ahayani basi inamaanisha ni kichwa cha mtu. Shikeli ya senkaf, shakaf. Hii ni shikeli inayoashiria mifupa au uti wa mgongo, maana yenyewe inasimama kwenye shingo. Tunaamini kwanza si senkafu ni mti, kwanza mti na mifupa au skeleton ni mfano wa mti, na senkafu ni mti. Tunajua walimu wanaelewa kama senkafu ni mti. Kwa hiyo senkafu kwenye mwili wa binadamu ni hii kiwiliwili, tuseme ni mti wa uti wa mgongo, maana mifupa yote huwa inaanzia kwenye uti wa mgongo, ndio inatengeneza shape yote ya mifupa. Hata kwenye mfumo wa kibinadamu jinsi ya kiumbe kinavyozaliwa, nadhani mnaelewa. Kwa hiyo senkafu ni mifupa, lakini kuna shikeli ya mguu, kuna shikeli ya tumbo, kuna shikeli ya kila kiungo cha mwanadamu. Ndio maana ukienda kwa mwalimu, ukienda kwa mtu wa kitiba, atakwambia una shida fulani na shida fulani, kizazi chako na shida. Kaona imeonyeshwa kutokana na elimu ya shikeli. Inaonyesha shikeli ambayo inaashiria tumbo, ataiona kwenye maradhi, atakwambia una maradhi ya tumbo. Wewe bwana una maradhi ya mguu, bwana wewe unatakiwa ufanye operation, una maradhi ya moyo. Na ndio maana ukimpata mwalimu mzuri, hakuna ugonjwa atakukosa kupa tiba, kwa sababu kama hii inaeleza na elimu ya dunia, elimu ya ulimwengu wa kila kitu, kwa nini ajue tatizo lako afinde kuitibia? Kama tunaona tatizo lako limetokana na sehemu fulani na limekaa sehemu fulani, shikeli inaondoshwa. Ukiondosha pale mtu anapata tiba yake, anapona. Kwa mimi ninachoamini mimi, hatutafuti tiba wala hatufanyi kazi sawa sawa, lakini mimi ninachoamini kupita shikeli, kinachoonekana kinaweza kutibika. Kwa maana hivyo, maana maradhi yote yanatibika. Kwa hivyo walimu wangu, wanafunzi wenzangu, ndio hii siri ninayotaka kuwapa. Mimi naamini shikeli hakuna kitu ambacho kimeachwa. Kila jambo kwenye dunia hii kupitia elimu hii inaonekana. Sasa wewe ukitaka kuwa mwanasayansi utakutafuta labda mwanasayansi wewe kwenda kuchunguza labda utabiri wa hali ya hewa. Kuna watu wanatumia vyombo huko, masatellite, wanatumia mavyombo kibao tu vya kwenda kuchunguza hali ya hewa. Lakini kupitia elimu ya shikeli unaweza kuchunguza, unaweza kutabiri jambo. Kama utaangalia video zangu za nyuma, nitabiri kuna mambo ya moto yakatokea kwenye mwezi ulioisha, mambo haya ya maji, mvua hizi, su nini, nimetabiri, nimeongea, lakini kwa kutumia elimu ya shikeli. Sio kama kuna kitu kimesababisha nijue hii. Kwa sababu mimi elimu hii siitumii kwenye tiba tu, kwa sababu labda nitamtibia huyu ana maradhi haya, kalogwa na nani, sio kafungwa na nani. Hapana. Mimi elimu hii naitibia kwa kila engo. Mtu anaweza akaja kwangu mimi ana shida hii na hii na hii, lakini pia nikamweleza wewe pia ukitoa na masuala haya, nenda hospitali na tatizo hili na hili na hili. Anakwenda anaenda kupata tiba zake za kihospitali, anashukuru kwa sababu nimemueleza ukweli. Lakini kama utasimama wewe kutaka kujua mambo ya kitiba peke yake, ya mambo ya kitiba haya ya uchawi, ya kimajini, ya uganga uganga, basi inshallah utafanikiwa na hili utakuwa sawa. Lakini ukitaka utumie elimu ya shikeli uifaidi, basi iguse kwenye kila engo, utafaidika. Ikitokea jambo bwana alieleweki, natakiwa litafute utafiti, labda mambo ya uchaguzi, kutaka kujua nani atashinda au nini, au mambo ya mpira, ukitumia elimu ya shikeli itakupa majibu. Kwa sababu ni namba, namba ndo masaa, yani sisi wanadamu wote tunaishi kwa mfumo wa namba. Hata hizi alama zote za shikeli ni namba hizi. Ila ukijua jinsi ya kupiga mahesabu basi utapata majibu sahihi na utapata tiba kamili sahihi. Kwa hivyo walimu wangu nitaniwaambia elimu ya shikeli hakuna kitu ambacho unashindwa kifahamu kupitia elimu ya shikeli. Ni namna tu wewe unatumiaje au wewe umejenga lengo gani? Kama utajenga lengo ya kuwa mtibuji wa basi ukitaka kuroga watu, ukitaka kuwasaidia watu waliorogwa, inshallah utasaidia na mambo utakwenda. Lakini ukitaka uendelee zaidi na mambo hayo unapata. Mimi nimeonyesha kiufupi hapa. Kwa hapa kuna mavolcano, kuna mamlima hapa, kuna magesi, kuna madini. Ukitaka kuchimba zaidi hapa, Kuna madini hapa, kuna shikeli inaonyesha madini. Kuna shikeli pia zinaonyesha tabia ya Tabia ya ulimwengu, tabia ya nchi, tabia ya maeneo. Unaweza kujua maeneo fulani asili yake unapata madini fulani, piga huo ukichimba madini hayo yanapatikana. Maeneo fulani nikifanya jambo fulani litakuwa. Kimfano hii kwa Tanzania hapa inasifika sana, kuna gesi wapi? Mtwara. Mtwara gesi ipo. Sawa, imeonekana chini huko. Na gesi inapatikana chini, inachimbwa. Sawa, kuna hizi shikili za udongo hizi. Kuna shikili moja hapa ya udongo, jicho lake inaangalia upepo. Upepo gani? Upepo wa gesi. Upepo wa moto ndo gesi hiyo. Sasa hapa je, ndio upate kujua pana shikili zinaona, zinatazama, zinavuta, zinaongea. Kwa unakuja hapo kuna udongo. Maana gesi zinapatikana chini, utatafuta shikili za udongo hapa. Basi utaangalia shikili hii inaangalia kitu gani? Kama hii hapa inaangalia volcano nini, basi utaangalia ukienda sehemu fulani, mazingira fulani, chini volcano imejaa sana, kwa ni makini kwa jinsi mnavyoishi. Kwa ni makini, maana sehemu nyingi za mavolcano ni hatari sana, milipuko, mambo fulani na mambo fulani. Ukitaka kufanya ufuatilie masuala ya gesi pia unaweza ukajua maeneo fulani gesi inapatikana. Na chengine zaidi mafuta. Kwenye haya maji haya, nisahau kusema kwenye shikeli za maji kuna shikeli moja siri yangu, sitosema hapa, lakini shikeli inaonyesha ni mafuta. Mafuta ni maji. Mafuta ni maji. Sasa ukiwa mtafiti zaidi, ukiendelea na masomo ukipata kufahamu, basi unafahamu hakuna kinachoshindikana kwenye elimu hii, kwa sababu elimu hii sijaiumba mimi, hajatengeneza nani, hajatengeneza nani. Elimu hii ni ya kiulimwengu, na ndio maana ukitabiri jambo linakuwa linaonekana. Si mnaona watu wanatabiri? Mimi mwenyewe mmoja hapo nipo baadhi ya mambo fulani nimetabiri akawa, japokuwa sisi ni wanadamu hatujakamilika kwa kila kitu, na hatujakamilika kwa sababu elimu yenyewe hatujafanikiwa kuijua sana, tumejua kiasi fulani. Haya mambo yote tunayofanya na walimu wengi tunaona mtandaoni, elimu usikute ya shikeli kwenye 100%, basi wote tuna 40%, 35% kushuka chini. Kwa sababu tukifikia asilimia hata 50 ya elimu ya shikeli, basi unaweza ukapaa ukaamrisha shikeli ya upepo. Kuna majini, kuna malaika wa upepo ndo ameshika ile shikeli, bwana ninyanyue kwenda hapa kwenda sehemu fulani, unakwenda kwa maneno yako. Ukijua shikeli kwa muda huu inaongea kitu fulani, basi inaongea jambo fulani, na kirohadi upepo na kirohadi nisafishe kutoka hapa kwenda sehemu fulani, pepo jitimai nyanyue kutoka hapa kwenda sehemu fulani. Bwana nipo kwenye twariki navuta kitu fulani, natoka kitu fulani kije kwenye saa twariki, viumbe wale walikuwa pale kama Nabii Suleiman vile alikuwa anaishi na viumbe, ndio mambo yalikuwa hivyo. Ukijua bwana hapa kuna kiumbe katawala kiumbe namna gani, utamtumia kupata kitu ambacho anaweza kukivuta, atavuta, atakuletea. Hiyo ni elimu. Kama ukipata kutumia elimu vizuri, ukijua vizuri kwa dunia hii, basi utakuwa mtu ambaye wa daraja kubwa sana, kwa sababu utakuwa unaweza kuwatumia viumbe ambao wote wanasafiria kwenye hizi alama. Lakini Mungu hajajalia kufikia elimu hizo kwa sababu wanadamu sisi kidogo tuna mitihani yetu, tuna udhaifu wetu, tuna mambo yetu, tunapenda madaraka, tuna tamaa kifupi. Kwa hiyo sasa ukishajaliwa kupata elimu kubwa unaweza kujikuta wewe ukajiona wewe ndo Mungu, ukajiona wewe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tulivyojaliwa tulivyofikia hapa, tushukuru Mungu. Kama atatujalia zaidi tutaongezewa. Basi msishangae mkasikia bwana Sheikh Hamisi bwana sasa hivi anapaa, yuko wapi, yuko wapi? Kwa sababu elimu ipo na inaeleza, na mimi mwenyewe nasoma kila kukicha, nasoma hata nijue kama nilivyojua haya, basi naendelea kusoma najua na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo ni hayo tu. Wanafunzi wangu wanaelewa, maana kuna mambo sifundishi huku online, huku tunafundisha mambo kadhaa kadhaa ili mradi mjue najua habari ziwafikie. Nafundisha mambo fulani kwa uchache. Kama haya niliongea hapa, kama wewe uyafahamu hata kidogo utabaki kuyasikia kama story. Kama ukiwa mwalimu unafahamu kidogo utaambua mali matatu. Kama ukiwa mwanafunzi utakujua, utanitafuta, tutazungumza, tutasoma. Nina wanafunzi kutoka Kenya, nina wanafunzi kutoka Uganda, kuna wanafunzi wa hapa hapa Tanzania kutoka mikoani na wengine wa hapa Dar es Salaam. Tunafundishana, tunabadilishana maarifa hapa na pale. Sio kama najua sana, kwa hiki nilichokuwa nakifahamu mimi, tunabadilishana maarifa hapa na pale. Kuna wanafunzi wangu wapo kwa lengo la kuwa watibuji, wanataka kujua tiba za kuwatibia watu. Wao wana nafasi yao, na kuna wanafunzi wangu wapo wana masuala yao, wao ni watu wa safari, watu si wa tours, yani watu wa kwenda, yani watu wa kusafiri safiri. Lakini akasema bwana Sheikh Hamisi, mimi nataka kunifundisha elimu hii kwa sababu nataka nisafiri nikapate maarifa zaidi, lakini nikiwa na elimu hii itakuwa ni bora zaidi kwenye safari zangu. Umeona huyu wanafunzi, ninao wanafunzi watatu, wao ni wasafiri.
Wanakwenda huko wanaenda kule, watafiti tuseme yani. Wamekuja kusoma elimu ifahamu bado wapate kujua huku tunapokwenda tutapata kitu gani kutokana na saa. Maana elimu hii bila kujua saa vizuri hauwezi kuambua kitu. Mimi nafika hapa kwenye saa fulani, basi najua hii saa niliyofikisha hapa ndio kuna malaika, kuna majini waliotawala kwenye saa hii, wanaeleza habari za maeneo haya. Kwa hapa nilipofika, nikitaka kitu fulani nakipata sehemu fulani, nikitaka kitu fulani napata sehemu fulani, nikitaka jambo fulani naipata sehemu fulani, kutokana na muda uliofika sehemu husika. Na asikwambie mtu, hata kwenye elimu ya shikeli watu wengi wanakuwa wanafeli kitu kimoja. Unataka kuangalia sidukun, zamila, yote hayo yanafaa kuangalia, lakini kuna akili yako inabidi ujue kitu kimoja. Saa haidanganyi. Kioo chako ukithibitisha, kikithibitika au kisipothibitika, lakini jua saa haidanganyi. Kama mtu alikuja kwa saa fulani, basi au matatizo na jambo alikujia basi analo. Haijalishi kule umeenda umethibitisha au hujathibitisha. Sio, unanielewa? Kwa sababu kuna njia nyingi. Yaani sikanushi kama kula hutaki kuthibitisha kioo chako au ramli yako au kutafuta tatizo, hapana. Ila tu ninachoamini mimi, ninachojua mimi, saa haidanganyi, kwa sababu mpaka mtu anakuja kwenye wakati fulani, ulimwengu unataka afike kwa wakati huo, kwa sababu ule muda aliofika ndo kaja na malaika wa muda ule ambaye ataeleza huyu ana tatizo fulani fulani na fulani, kupata kuyajua na kupata kutambua. Sawa. Kwa hivyo walimu wangu, wanafunzi wenzangu, kwa hiki kidogo mimi nimewapa. Inshallah Mungu akijalia heri, kwa siku nyingine tutaendelea na masomo. Ila ukitaka kunifuatilia zaidi nitafute kwenye mitandao yangu ya kijamii, TikTok Khamis Mwalimu, YouTube Khamis Mwalimu, Facebook Khamis Mwalimu, utapata madarasa mawili matatu. Ninayofahamu mimi utafahamu wewe pia, na kama kuna yapo unafahamu wewe pia utanifundisha mimi. Wabillahi tawfik wa salamu alaykum.